Ongea kila mmoja. Kwa hiyo usiniambie huduma yako ya kwanza ni nabii. Hakuna nabii. Huduma ya kwanza ukiokoka ni huduma ya kuleta watu kwa Yesu, upatanisho. Usiniambie huduma yangu ni maombi. Huduma ya kwanza sio maombi. Huduma ya kwanza ni kupatanisha watu na Yesu. Ndio maana mtu akisema hivi, mimi nina huduma ya maombezi, naombea tu watu nawasaidia, haya mambo ya kuokoka au nini sio kazi yangu. Huyo anatania. Ana utani. Ukimsikia hivi mwambie wewe mweu. Ni whether labda huenda hujui, tukusaidie. Au kama unajua na unafanya makusudi, wewe sio mtu wa nuru. Ni mtu umetengenezwa na kuzimu ili upoteze watu wakiendelea kujifariji kama wako kanisani. Unaniambia unaombea watu alafu uwaambie habari za Yesu, usimamie ukuaji wao wa kiroho. Unafanya nini sasa? Mungu anakujalia maelfu anakusanyika kwako na uwaambie habari za Yesu. Hauna systematic growth, usimamizi wa watu, ukuaji wa kiroho wa watu. Hauna madarasa ya kulia wokovu. Alafu unasema naona nawe ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu wa wapi? Ninyi watu, acha niwaambie siri, mtu yote ambaye asimamii watu wakue kiroho, watu waokoke kwanza. Kuna wengine wanazuga, mtu anakuambia kama unataka, kama hujaokoka weka mkono juu. Watu wanaweka wote. Hey, maelfu wampokea Yesu. Baada ya kumpokea Yesu, niambie kama tungekuwa tunaandika hivyo hospitalini, maelfu wazaa watoto wawaache hospitalini. Hivi kungekuwa na watu? Yaani kwamba process ya kuzaa tu inatosha kusema kwamba mtu amekuja. Kuna mchakato mrefu wa kumlea mpaka awe mtu. Na hiki ndio ambacho akifanya na huduma za uongo zote zinazotaja Yesu. Huduma zote za uongo. Yaani utajuaje kwamba hii ni ya uongo? Ingawa kweli tusiongee sana, tuwaachie Bwana, lakini sisi tunajua. Tutamwachia Bwana atahukumu, lakini kiukweli hamna kitu. Yaani moyoni unakuwa unajua hata kama useme nje. Sawa, umenielewa eh? Unajua hamna mtu.